Atatuweka sawa hapa. Kwanza tutaanzia hapa kabla ya kwenda kwenye mada yetu husika. Mahusiano na jirani, lakini pia vile vile mahusiano na mpangaji mwenzio. Yanaweza kudumu, yanaweza kutengeneza, yana madhara gani? Atakuja kutuambia. Mtumishi Jackson, karibu.
Naam, asanteni sana.
Karibu sana.
Nimefurahi kuwa sehemu ya kipindi cha leo.
Sawa.
Yeah.
Karibu. Tunaanza na jirani kabla hatujaenda kwenye mada yetu husika.
Asante. Kwamba ni sahihi kuwa na mahusiano na jirani, jirani yako, au kuwa na mahusiano na mpangaji mwenzako.
Yes, kuna changamoto zipi? Yes.
Ni sahihi. Kimsingi ni kwamba mahusiano hayana formula ya kwamba yanaanzia wapi. Mahali popote mahusiano huwa yanaota tu kama uyoga, kama majani. Mahali popote yanaweza yakatokea. Kwa hiyo watu wanaweza kuanzisha mahusiano barabarani, wanaweza kuanzisha mahusiano kwenye basi wakikutana kwenye daladala, watu wanaweza kuanzisha mahusiano kwenye sherehe, watu wanaweza kukutana hata kwenye msiba wakaanzisha mahusiano na watu wanaweza kukutana mashuleni, vioni, wakaanzisha mahusiano na yale mahusiano yakadumu, yakawa imara, yakadumu. Hakuna formula kwamba mahusiano yaliyoanzishwa mahali fulani ndio mahusiano yanaweza kudumu au kuwa bora zaidi kuliko mahusiano yaliyoanzishwa sehemu nyingine. Watu wanaweza kukutana sehemu za starehe wakaanzisha mahusiano. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa majirani wakaanzisha mahusiano. Watu wanaweza kuwa wapangaji wa nyumba moja wakaanzisha mahusiano.
Chumba hiki na kile.
Na hayo mahusiano yakadumu na yakawa bora, yakawa imara. Kwa hiyo hakuna formula, kwa mimi ninavyoona, hakuna formula ya kwamba mahusiano fulani yaliyoanzishwa mahali fulani yanaweza kuwa bora zaidi kuliko mahusiano mengine. Kwa hiyo mahali popote pale watu wanapoweza kukutana wakakonekti, wanaweza kuanzisha mahusiano. Sasa kwa majirani au kwa mpangaji mwenzako, kama yakiwa mahusiano sahihi, ni mahusiano mazuri sana ambayo mimi naweza kuyarecommend watu, kwa sababu sio vizuri kuanzisha mahusiano na mtu ambaye humfahamu. Maana yake ni kwamba kama we ni mpangaji mwenzangu, tumekaa pamoja tumepanga, tumekaa miezi 6, mwaka, ni jirani yangu, ninakuona kila siku unakuja unaondoka, ninaona maisha yako unavyoishi, unavyoingia, unavyotoka, marafiki zako, nidhamu yako ya maisha ulionayo, upambanaji wako, mpaka ninafika mahali naamua sasa huyu anaweza kuwa mke wangu. Yanaweza kuwa mahusiano bora sana, kwa sababu ninamuoa mtu ambaye, au ninaanzisha mahusiano na mtu ambaye ninamfahamu vizuri kuliko yule mtu ambaye tunakutana tu mahali, yeye anakaa Mbagala, mimi nakaa Kijitonyama. Kwa hiyo tukikutana, anatoka Mbagala na Kijitonyama, tunakutana mahali, tunaongea, tunaachana, tunaondoka. Lakini kama nimeanzisha mahusiano na jirani yangu, maana yake nimeshaona maisha yako kabisa. Unaishi pale, unakaa pale, tabia zako naziona, unavyorudi nyumbani, unarudi saa ngapi, uko na kina nani, hapo mtaani watu wanakufahamu. Kwa hiyo ni mahusiano sahihi kabisa ambayo yanaweza kuwa mahusiano sahihi, kwa sababu tayari nimesha kufahamu mpaka naamua kuja kuanzisha mahusiano na wewe, tayari nimeshaona wewe ni mke mwema au ni wife material, vijana wanasema, au ni husband material, ndio maana ninaanzisha mahusiano. Kwa kama una jirani yako ambaye unaweza kuwa naye kwenye mahusiano, unamuona anafaa kuwa mume au kuwa mke, ni sahihi kabisa.
Ni sahihi.